E bwana, karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tuzungumze soka, updates za kisoka, tulichambue soka. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saluni. Kwa msimu huu wa Pasaka tuna ofa kabambe kwa ajili yako katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam. Baadaye nitakufikishia vizuri sana ujumbe ambao wameituma nikufikishie mtazamaji wetu wa JNR Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata updates za kisoka. E bana, ligi kuu soka Tanzania bara imerejea tayari. Tumeanza kuona baadhi ya vilabu vikianza kushiriki kucheza baada ya kupisha ile michuano au zile mechi za FIFA Series. Sasa imerejea na mnyama Simba tayari ameshuka dimbani, amecheza dhidi ya Coastal Union, ameshinda goli 2-0. Tuchambue mchezo vile ambavyo ulivyokuwa kupitia page za wachambuzi katika mitandao ya kijamii. Ndio sports update katika mitandao ya kijamii, ndio maana yake nakuletea hapa, ndio lengo la kuwasha mic. Sasa Simba Sports Club ameshinda goli 2-0 dhidi ya Coastal Union. George Ambangile kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna mambo kadhaa ambayo ameandika, kuna mambo kadhaa ambayo ameyanoti. Mchambuzi nguli George Ambangile kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya goli 2 Simba kishinda dhidi ya Coastal Union, kuna mambo kadhaa ambayo ameyaona. Chambuzi yake kupitia ukurasa wa Instagram ikisema kwamba Simba alikuwa na plani dhidi ya mid block ya Coastal Union, na pale Coastal Union anapoanza build up yao mid block, Simba wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji dhidi ya kiungo cha Coastal Union. Maana yake machaguo ya pasi yanakuwa ni mengi na wanafanikiwa kuunganisha pasi zao vizuri kutoka nyuma. Akazungumzia pia upande wa build up. Wakati Coastal Union wanaanza build up, Simba wanafanya pressing vizuri kuanzia juu, dhumuni kuwanyima uhuru Coastal Union na kuanza build up kuanzia chini, wakawa wanalazimika kutumia long balls, kitu ambacho Simba walinufaika kushinda mapambano yao vizuri. Akiendelea kusema kwamba nafikiri muundo wa Simba wa 2-1-4-2-1, yani wawili moja wa nne wawili moja, wakiwa na mpira uliwapa wakati mgumu sana Coastal Union kukabiliana nao. Kivipi? Ture na Rushine nyuma, then Kante mbele yao, kuwaruhusu fullbacks kuwa sawa na Maema na Chama ambao walikuwa kama namba 8 wawili, then mawinga wao wanakuwa pembeni zaidi nyuma ya mwalimu. Kwa nini? Kuwafanya Coastal Union kuzuia eneo kubwa la uwanja plus kutengeneza 1v1 pembeni, kitu ambacho wanaweza kukupa game bora. Aura na Gweye walifanikiwa kufungua defense ya Coastal. Kitu kingine anasema kwamba nafasi zinafunguka eneo la ndani kwa sababu fullbacks wao wanazuia wakiwa pembeni zaidi. Chama na Maema wanapata nafasi eneo la ndani, rahisi kwao kuskani nafasi eneo la mbele na kufanya maamuzi. Baada ya hapo Simba anabadilisha nafasi vizuri bila kuharibu muundo wao wa uchezaji, maana space zilikuwa za kutosha. Kipindi cha pili, Coastal Union walipunguza idadi ya magoli kwa kuwa na muundo mzuri wa kuzuia na kutofanya makosa kwenye eneo la hatari. Vitu ambavyo amevinoti George Ambangile anasema kwamba Maema na Chama kama namba 8 wawili waliongeza uhatari kwa Simba, huduma zilifika eneo la mbele. Kitu kingine cha pili ambacho amekinoti anasema kwamba Anicet Oura ngumu kukabiliana naye kwenye 1v1, very technician. Kitu cha tatu anasema kwamba mwalimu kafunga goli zuri sana. Na kitu cha nne anasema kwamba Rushine na Ture kwenye kushinda mapambano yao wako vizuri. Akimaliza kwamba full time Simba 2 Coastal Union 0, vitu ambavyo ameviandika George Ambangile kupitia ukurasa wa Instagram baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union kutamatika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Vitu gani ambavyo umeviona vimeimprove pengine kwa Simba baada ya game yao dhidi ya Coastal Union, au nini ambacho umekiona kwa Simba? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Msimu huu wa sikukuu tunakukaribisha katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam kwa huduma affordable, yani huduma kwa bei nafuu kwa kila mteja wetu. Lakini pia tunakukaribisha sana wewe na familia yako, ndugu jamaa na marafiki kwa wingi, kwa sababu tumejipanga kutoa huduma bora kwa haraka, lakini kwa ustadi mkubwa. Wahudumu wetu wapo wa kutosha katika matawi yetu yote. Fika leo Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, ambapo pia pana saluni yetu ya kike. Lakini pia unaweza kufika pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika upate huduma bora. Kwa Kigamboni tuna matawi mawili, Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia Kigamboni Mikwambe Maliasili, ambapo pia pana saluni yetu ya kike. Kuna huduma nyingi sana ambazo zinatolewa pale.
Fika katika tawi letu jipya pale Tuangoma kwa Sako upate huduma bora ambazo kama zinazopatikana maeneo mengine. Na katika matawi yetu yote bei zetu zimebandikwa juu pale, bei zetu zimening'inizwa ni shilingi 2000 za Kitanzania kunyoa na kuosha bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine kama kupaka black kwa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, kupaka wave wale ambao wanapenda fashion za bleach, tuna bleach za aina zote. Lakini wanaopenda kuzingatia mionekano ya ngozi zao, tuna scrub za aina zote, pedicure, manicure, steamer inapatikana kwa bei nafuu kabisa. Katika saluni zetu za kike tunasuka mitindo yote ya nywele kwa bei affordable kabisa, ni bei nafuu, bei ambayo inakidhi viwango kwa kila Mtanzania. Lakini mitindo yote ya nywele kwa ile mitindo trending, ile mitindo ya kiasili. Lakini tuna blow dry, tunashonea weaving, tunabandika kucha, tunabandika kope, tunafanya makeup za aina zote. Kwa hiyo kama ni binti mzuri unapenda urembo, karibu sana. Ambaye mama ambaye unapenda huduma safi kabisa, unapenda muonekano mzuri, karibu sana leo hii. Lakini pia kwa watoto tunatoa huduma kwa watoto kwa lika lote. JNR Mtita Unisex Saloon, tembelea Facebook page yetu kupitia @jrmtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna blow dry, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.